Na mchana unatepuki. Mimi nasikia raha sana wakati fulani unakuta hata mi kweli kuimba sijui, ila kuna wakati unasema hata kawimbo haka hivi nimeimba hivi, hapa Mungu anaelewa, hapa Mungu anaelewa. Wengine hawaelewi wanaosikia, ila mimi Mungu anaelewa. Hawaelewi wengine, mimi Mungu anaelewa, kwa sababu Yesu ndiye aliyenipa hii sauti, sio alinipa kuimba, anaelewa. Wengine hawaelewi, mimi Mungu anaelewa. Si Mungu tutamwabudu kwa sababu tumemthibitisha kwenye maisha yetu. Kwa kuna wakati maelezo mengi, taarifa nyingi huja kutupa uelekeo. Kutupa uelekeo. Ule uelekeo tunapoufuata, uelekeo sahihi tunapoufuata, ndipo tunakuja kukutana na vitu sahihi. Amen. Anasema yeye ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Sio tunapata kwa kuwa tumehudhuria ibada, sio tunapata kwa kuwa tumeimba tu. Kuna mengi maelezo ambayo yanatupa. Kwa maelezo hayo tunajikuta tukiimba, unaimba sawa na maelezo yatakayokufanya upate faida. Ukiomba unaomba kwa taarifa, maelezo ambayo yatakufanya upate faida. Ukishinda kanisani sio unashinda kwa sababu ya maelezo ambayo ulisikia ambayo ni sahihi yatakayokufanya upate faida. Tunatafuta faida, tunatafuta faida kwa kila tunachofanya, tunatafuta faida. Tunafanya ibada tupate faida. Tunakaa muda mrefu ibadani tupate faida. Tunaomba muda mrefu tupate faida. Tunaimba kwa bidii, kwa juhudi, kwa nguvu, kwa hamasa ili tupate faida, kwamba iko faida katika kuyafanya haya yote. Kwa hiyo tunafanya haya kwa kuwa tuna uhakika iko faida tutakayoipata. Iko faida, iko faida. Tunayafuata haya maelekezo. Taarifa nyingi sio zitakazotufanya tuendelee na Mungu, lakini taarifa zitakazofanya tuwe na uhakika, tuwe na uhakika, tupate kujua kufanya vitu vitakavyotupa kuwa na uhakika. Pendwa, kwa mfano, moja ya kitu ambacho kinaonekana sasa ni cha maana sana, na huenda mimi unayeniona mpendwa, mimi Mungu amenisaidia sana, nisemage ukweli. Mpendwa, akili zingine sisi tulikuwa nazo zilikuwa zikoje? Mimi nasemaga namshukuru sana pastor. Kunisaidia mpaka hapa, namshukuru sana. Tulikuwa watu wa kukosoa. Nimewaza nikienda Mbeya kuna baadhi ya makaratasi nitaenda kuyachukua ambayo nilikuwa naandika nawaandikia na wachungaji, unakosoa. Sasa mimi swala la mtu kushinda kanisani nilikuwa nasema ni upumbavu. Unaendaje kushinda kanisani? Kanisani twende saa ya kanisani, rudi tukafanye kazi, fanya kazi zako. Kuna nini utakachopata huko kanisani? Wengi tumewaona ndio kwanza wamefilisika. Mimi kuna watu ambao nawafahamu mimi, walikuwa wameingia kwenye wokovu, walikuwa na pesa nyingi, alafu zilipunwa zote. Ndio nilikuwa nawatumia mifano, nasema kanisani unaenda unataka uwe kama ukashinde kanisani uwe kama huyu. Ukifika Mbeya kwa wanafahamu baadhi ya watu, kuna ukumbi ulikuwa unaitwa ukumbi wa Zambezi Royal Park. Amen. Baadaye ukabadilishwa ukawa unaitwa Nuru Park. Baadaye wakawa wanafanyia ibada mle, washika neno tenda neno. Baadaye wale watu, yeye alivyoingia kwenye ile kanisa ile, basi ndio alipoingia yeye, alipookoka ndio akabadilisha na jina kutoka Zambezi kwenda Nuru. Sasa tumeondoa giza ndani, tumeweka nuru. Sijui sasa yule ndugu alipoingia kule ndo na mambo yalianza kwenda ovyo, kuyumba huku na huko, huku na huko. Kwa nini? Kwa sababu vita zilimwingia pale ule Zambezi Park ile. Alikuwa anaingiza hela nyingi sana, lakini kwa kuwa aliingia vibaya tena, sababu alikuwa na eneo kubwa yule mtu, wanaomfahamu ni ndugu mmoja anaitwa Dodges. Ana guest nyingine kwa Mwanjelwa pale ya zamani sana. Sasa alipokuja hapa wakampa, alivyoingia kwenye huo wokovu na hilo kanisa, wakawa ameamua kutoa na eneo la kujenga kanisa. Nyuma kule kuna kanisa hilo la Shika Neno.
Kubwa tuliko pale, lakini nafikiri ukipita siku hizi unakuta tu kumefungwa. Nafikiri uko down. Nafikiri walikwenda baadaye akaja kujua wananizunguka. Mbona kila kitu hakiendi sawa? Baada ya kupunwa vya kupunwa hivyo, mimi ndo nilikuwa nasema sasa hii mimi ndo hii ndo nasema hapana, huyo Mungu hapana, huyo hapana. Yuko mwingine alikuwa ni fundi wa kujenga kawaida. Kapanda panda akawa contractor. Yaani akawa ni ndivyo hivyo, ila anashika nyumba kubwa. Anaongea na macontractor, wanampa kibali kwa kivuli chake, anajenga. Kaanza kujenga mpaka magorofa. Aliyejenga gorofa ya Kasisi ile Mwanjelwa. Amejenga gorofa ya Pita Safari Ilonga na nyinginezo. Alikuwa na pesa. Faraga faraga. Faraga faraga. Puna zote zimeisha. Hayo ndio nakuja nasema hii hapana. Lakini zaidi ya yote nilikuwa nikimkadiria kwa sababu na mimi ndio niliokokea kwenye faraga hiyo hiyo. Naangalia nasema yeye saa ya kazini watu wako wanafanya kazi kule. Saa ya ibada watu wanafanya kazi kule. Ila yuko ikifika muda kidogo ametoka nje anapiga. Nilikuwa nasema je, kashindani kanisani nyie wajinga nyie. Lakini kwa sasa nasema kushinda kanisani ni dili. Ni dili. Ni dili, ila ukiwa unajua sio kwenda kushinda kwa sababu ni kushinda kanisani, hapana. Hapana. Baada ya kushinda kanisani kuna nini unafanya ukishinda kanisani? Na nini kinatokea ukishinda kanisani? Sio kushinda kanisani kupiga story. Kushinda kanisani kutafuta maarifa, kutafuta hekima ambayo baada ya kutoka hapo kuna kitu unaenda kufanya. Ile ni dili. Ile ni dili, ile ni dili. Ni dili kabisa, ni dili kabisa, ni dili kabisa, dili la maana. Dili la maana kabisa. Sasa sitazami vile. Lakini hapana. Hapana mpendwa. Nilikuwa na kaakili kakosoa kosoa sana. Huyu hapana. Huyu hapana. Huyu hapana. Sasa lakini sasa hapana, na nashukuru kwamba wokovu sasa naelewa vizuri, naelewa vizuri wokovu. Mpendwa, mimi ni moja ya mtu ambaye kwenye makanisa yote sijawahi miliki bahasha mimi. Walete, chukua bahasha hizi hapa. Lete. Naenda kuweka kule. Bahasha sijui ya Christmas ya sawa, lete, naenda kuweka kule. Weka huko. Mimi nakuja kuleta hela, naleta hela kama hela. Nikasema mkono wako wa kushoto, wewe sio mkono wa kushoto unataka ujue hela yangu mimi niliyotoa wewe. Acha mimi. Acha mimi. Sasa unakuja kukuta umefika mahali kuna elimu zimekujenga, zimekujenga, unasema humu ndio mwenyewe humu. Sasa mimi ninachosema ni hivi, kuna watu ambao ufahamu wao huenda na wao ulikwama kama mimi, hao wanatakiwa kusaidika. Mimi ndugu zangu naombaga tu Mungu awasaidie sana, kwa sababu wao unakuta wanakwambia hii ni miradi nayo, hii ni miradi tu nayo. Mwingine mpaka amempa na uzee wa kanisa, lakini anaenda na uzee wake wa kanisa na anasema ni madili tu haya nayo. Madili. Na kweli ni madili. Mimi ngoja nikwambie, mimi namshukuru Mungu kwa huu wokovu. Mimi nikisema namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu, namshukuru kwa sababu nimeuelewa. Nimeuelewa sana. Kwa sababu mimi mpendwa nilikuwa na ya kusoma. Mimi mchungaji anasema tununue gari. Si ndio? Tununue gari? Niliuliza swali, mniambie ili nichangie, wameleta bashi. Ili nichangie, mniambie ana kazi gani ya kununulia mafuta? Hela za mafuta atakuwa anazitoa wapi? Mkisha niambia ndo nachangia za gari. Sio tumnunulie gari tuanze kumpa na za mafuta. Yote hii nilikuwa nasema hapana, mimi lazima afanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu pia niliwahi kukutana na mtu ambaye alinifurahisha. Ni mtu ambaye namheshimu mpaka kesho. Mpaka kesho. Ni mpaka kesho. Ni mwalimu ambaye alikuwa akinifundisha Biblia. Lakini pamoja na kuwa alikuwa mchungaji, kwenye ukweli alikuwa anasema ukweli ni huu. Ukweli ni huu. Hiyo nilikuwa nasema hapo sawa. Lakini nilikuwa namuona ni mchapakazi, mpambanaji. Alikuwa ni mwalimu anafundisha shule tatu yeye mwenyewe. Alafu kanisani kwake anaongoza ibada. Shuleni ndio mchungaji wa kanisa yani, kwa sababu shule ni ya kanisa. Shule moja ilikuwa ni ya kanisa. Kanisani pale yeye ndio mchungaji wa nini? Mchungaji wa shule, mchungaji kanisani kule anafundisha shule na kulima kwao huko kijijini Sumbawanga analima.
Mwelewa huyu. Mpaka baadaye anakuja na picha yake nayo huko ndani, nimepiga picha na wachungaji kama watatu hivi na mirasta yangu nimefunga tu pale naye. Ananiambia, kwa sababu waliwahi kuwa rafiki zangu sana wachungaji wakati huo, kwa sababu walikuwa ndo watu vya kukosoa kosoa na kuuliza naenda. Sasa kuna wakati ananiambia rasi, tena ukweli hapa ndo naanzaga kufikiria wakati mwingine aliokoka kukuona tu kabisa na kusogeza karibu. Hapana, kwa kweli yule namshukuru sana. Akasema rasi, nimeona nafanya hii kazi kwa sababu alikuwa anatembelea baskeli. Akasema sasa nataka ninunue pikipiki kwa sababu naona hizi kazi ili kurahisisha ninunue pikipiki. Kwa sababu pia nilipata taarifa kwamba kwa waumini wake kwamba ndo mchungaji aliyeongoza kuwatembelea washirika kuliko wachungaji wote waliowahi kumtangulia. Kwenda kumtembelea mmoja baada. Mimi nilikuwa nasema anafanyaje yote haya? Kwa aliposema nataka kununua pikipiki, ili mimi nikasema hili ni wazo hili. Hii lazima tumsupport kwanza mchungaji. Hii anunue kwa sababu ina faida. Ila kwa hao wengine walikuwa wanasema ni ndege mafuta atatoka wapi? Kuna mchungaji aliwahi kupanga nyumbani. Yule alikuja aliniambia, alisema mimi la sitakuja kuchukua hata mia yako ukinipa, kwa sababu utanipa ili ukaniseme nayo. Utanipa ili ukaniseme nayo. Lakini sasa tunasema Mungu kama viko vyote, vyote, vyote kama viko ni vyako, vyote kama viko vifanye kwa sababu sasa ninakujua, nimekutambua, nimekuelewa, nimekuthibitisha, na kwa namna nilivyokuthibitisha wewe nilivyokuthibitisha, hakuna changu. Wewe ubaki kuwa Mungu.
Amen.
Ubaki kuwa Mungu kwa namna ulivyofanya, kwa namna ulivyofanya na namna unavyoendelea kufanya, wewe ubaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya taarifa ni kutupa uelekeo pia. Tujue uelekeo sahihi. Uelekeo sahihi. Sababu uelekeo sahihi utakufanya wewe ufanye kilicho sahihi na kwa matokeo sahihi. Pendwa, mwambie uelekeo sahihi sio ile wanaosema utabarikiwa, afu kisha ambiwa tu utabarikiwa, unaanza kuwaza biashara zako zitaongezeka. Unaanza kuwaza kwamba sijui kuku wako sasa ndo wataangua, hayataoza mayai, yote yatatoto. Hapana, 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 hapana. Hebu ona kwamba kuna uwepo fulani wa Mungu unaongezeka na unakupa uhakika wa kwamba kesho pia nitaikatiza kama nilivyokatiza leo kwa nguvu na kwa haki nyingi. Uhakika, uhakika. Watu walichokosa huko nje ni uhakika. Uhakika. Nikwambie, uhakika ndio uliokosekana. Bima zimekuja, bima hazijaja kwa sababu bima za magari, sijui za nini, vyote vimekuja kwa sababu ya kukosekana kwa uhakika. Amen. Watu wanaenda kuzindika mazindiko kwa sababu hawana uhakika. Lakini sisi hii ibada tunayofanya, hii ingizo uhakika ndani, itufanye kuwa na uhakika kwa kila tutakachofanya kwamba ni hakika Mungu yuko pamoja nasi. Mungu atakuwa sehemu ya yale tutakayokuwa tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Haleluya sana. Hapana, hapana, hapana. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana sana. Sana sana. Kwa imani namshukuru sana. Huu wokovu, wokovu, wokovu ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana kwacho. Kwa kuwa sema kabisa unaona siku zinakatika, wiki zinakatika, miaka inakatika, alafu wokovu bado uko nao. Labda kwa wewe sio shida. Kwa wewe sio shida. Ila si wengine. Si wengine tulikuwa wabishi. Mpendwa, kamuuliza mama yake Betha. Kamuuliza, atakwambia. Mpaka wao siku nimeenda kanisani walikuwa hawaamini kama mimi naweza nikaenda kule kwa Mbariki. Ni mbishi. Akina dadi walikuwa wakienda pale, anawauliza anamwambia yuko anaendelea. Anasema nalo tunashangaa ni muujiza. Sababu mimi mpendwa nilikuwa na lojiki zangu zinazojielewa zenyewe. Zinazojielewa zenyewe. Nilikuwa nabishana mimi nabishana makanisa ya Mwanakondoo ameshinda.
Nilikuwa nikifika nauliza ikifika saa ile tuungame dhambi zetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, piga magoti. Tunaanza kusoma sana kwenye kitabu. Mimi nilikuwa nasema hapo hamna kitu hapo. Mimi dhambi zangu kitabu ndo kinatubu au mimi natubu? Hapo kitabu ndo kinachotubu, sio mimi, kinatubu kitabu hapo. Kitabu ndo kinatubu, sio mimi. Mimi moyo wangu bado hujaamua kutubu. Hapa ni kitabu. Ananiambia aombe kwa ajili ya ibada. Anageuka huko anashika kitabu. Baba yetu wa mbinguni. Anasema hapo hamna kitu, hapo ananichanganya tu hapa. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Mpendwa, mimi nasema mpaka Mungu hivi naendelea hivi, mimi Mungu nakushukuru, umenishika wewe. Umenishika wewe, umenishika. Mpendwa, huenda wewe kwako wokovu kawaida. Wokovu wa faragha. Tulienda. Ndo nilikookokea kule. Ndo nilikookokea kule. Sasa mwisho wa siku unaanza kuona tena kwetu kulikuwa kuna kakwaya fulani kalikuwa kana moto, lakini unakuja kuangalia unaanza kukuta kuna yule walikuwa wanamuita mratibu wa faragha. Kuta taarifa. Mbona kuna mahali namuonaga huyu? Kuna mahali namuonaga. Huko anafanya nini huko? Na huyu mwenzie huyu anafanya nini huko? Sema ngoja twende kwanza. Huyu aliyeniongoza sala ya toba huyu. Mbona kuna chenga anapiga piga hapa huyu? Mbona anapiga? Mimi na mashaka nayo hii. Mashaka nayo hii. Mpendwa, vingine vinakuja kuonekana wazi. Ilifika tu mahali tunakuta mratibu anasema mimi nataka kuoa. Nataka kuoa, sawa. Nataka kuoa. Nani? Fulani. Wewe mbona una mchumba mwingine? Una mchumba yule ulishasema nataka kuoa yule. Huyu imekuwaje? Mimi ndo nimeamua kumuoa huyu. Oa yule. Mimi nimeamua kuoa. Pale akasema sasa baba mzazi akasema hilo unajua mwenyewe. Akasema hata hivyo, hata kama najua mwenyewe, sasa mimi baba yangu ndio mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa faragha. Ndio baba yangu na nini na nini na nini yeye mwenyewe. Atamaliza kila kitu yeye mwenyewe. Sawa, endelea. Bahati nzuri mbaya, anataka kumuoa mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji. Mchungaji ameenda, anamwambia mwanangu huyu hapana. Baba mimi ndio huyo huyo. Hapana. Mimi huyu simuelewi, huyu naona anachenga chenga huyu. Na wakati huo ukiangalia vya faragha na vya nanili vilikuwa vipatani. Vya wachungaji na vya faragha vipatani. Kwamba nyie mnajifanya mmeokoka sana nyie. Mmeokoka sana kuliko sisi tunachofanya hapa hamna kitu. Na sadaka nyingi mnatoa kule eti mnasema ndo kwenye nini? Havipatani. Kikafuata. Mara wameoana. Miezi 6 amejifungua. Ametoka wapi? Imetoka wapi? Hii imetoka wapi? Pale pale anasema hapana, na hivi mimi sielewi. Hivi mimi ndo ninavyojua hivi. Sasa mimi siwaamini nyie kwamba mmeokoka. Nyie siwaamini, siwaamini. Na kwamba ni watu waliookoka, na mimi imani pale ndo kabisa ilifutika kabisa. Nasema hapana, hata kwenda ndo niliacha kabisa, kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Lakini nasema Mungu kwenye hii imani hii, umenishika Mungu, umenishika wewe kwa sababu ya yale niliyokutana nayo, faida nilizoziona, lakini namna shughuli zinavyoendeshwa unaona tu kabisa kwamba hapa tumaini ni Mungu, hamna kingine. Kwa kweli mimi hapo namshukuru Mungu sana. Ukweli. Hii ndo nasemaga tu ukweli kwamba Mungu yupo. Nimemthibitisha. Nimemthibitisha kwa sababu mpendwa, nisemage tu ukweli. Ilikuwa unaenda faragani, unaenda kweli. Ila kuna kabinti unaweza kuangalia angalia mara mbili mbili, unasema ile kale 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 sawa. Ila umeenda kwenye ibada kabisa. Sio huku, sio huku. Sio huku, sio huku. Sio huku, sio huku. Sio huku. Ninamjua aliyeniokoa. Ninamjua na ninajua alichofanya. Nimethibitisha alichofanya. Na kwa sababu hiyo nasema huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Ninaweza kuwa shahidi na kumthibitisha. Mimi ni mmoja mtu ambaye anasema mimi sina mahali pa kuchagua kuongea kwamba mimi Mungu amenibadilisha. Sina. Sina mahali pa kuongea kwamba mimi Maisha yangu yako safi, sina popote naweza, kwa sababu hakuna mahali ambako naamini kabisa taarifa yangu chafu yote inaweza kuwa hamna. Lakini kule kwingine kule kulikuwa na vita, kule kulikuwa na vita. Kuna mahali unajikaza, kuna mahali unazunguka, lakini huku hapa hapana. Ni Mungu aliyefanya, ni Mungu 100% kafanya, kafanya, kafanya. Tumeenda mpaka kwa kina Romani huko Katolika, yote yote unahangaika kwamba Mungu kweli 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 Mungu nimesikia, yaani taarifa za uwepo wa Mungu zipo, nimezisikia kwamba Mungu yupo, nimesikia na nimekwenda huku niangalie yuko hayuko, nimekwenda huko hayuko. Sasa nimefika hapa napo hayupo. Mpendwa, mimi Katoliki kabisa nilienda kwa sababu ya vurugu za vyombo vya sadaka kwenye makanisa mengine. Kwenda kukuta wenyewe wana vyombo viwili tu, nikasema acha nisaligi huku bana. Hii ya kupangana hapa. Mimi ni nafanya kazi wiki nzima, napambana za kwenda kuweka chombo hiki, chombo hiki, chombo hiki. Hiyo mimi hapana. Hapana, hapana, hapana. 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 Tena basi kama ni wakati wa sadaka nilikuwa natoa nyingi, ila nilikuwa sitoi kanisani. Kwa sababu mbona nikatoe kwa watu? Nikatoe kwa watu ambao hawawezi, lakini kanisani hapana. Mimi wachungaji tulikosana wapendwa. Sijajua Mungu anishike, ila tulikuwa hatuelewani kwa sababu nilikuwa naona ni watu wavivu sana. Wavivu sio kidogo yani. Wavivu sio kidogo. Sasa hicho tu mimi kilikuwa kinanipa shida kwamba mimi hawa hapana hawa. Lakini sasa unasikia hata kumwambia. Mimi nisemage tu kweli. Hata kuna mchungaji mmoja tu hapa na tamani tu siku moja Mungu anipe neema, akinipa nafasi ya kuongea naye. Sababu uzuri tumefahamiana kidogo. Nasema siku akinipa nafasi itabidi tuongee tu vizuri. Kwa sababu hapana ndio anafukuza watu kanisani. Mimi mpendwa nikwambie, nimekuja kusali nikiwa na miezi 6 au zaidi siendi kanisani, kwamba mimi wameshanichanganya sasa, siwaelewi. Hakuna injili inayoendelea. Injili watu wapone. Lakini hapa Mungu ametusaidia. Ametusaidia Mungu, ametusaidia sana sana sana. Sana sana sana, sio kidogo. Sana. Sana ametusaidia. Ametusaidia sana. Ametusaidia sana kwa namna nyingi tu sana. Sana. Mimi hamna hata kitu ambacho nilikuwa naona sasa kinanitia mashaka kwamba mimi nimeingia tu mzima mzima. Hamna kitu kinanitia hata mashaka kwamba labda hiki kwamba hiki ndio tuachane nacho, hiki wanafanya hiki hapana hapana. Mimi kama mabuti nilikuwa navaa ni viatu vya kawaida, nguo zenye mifuko nilikuwa navaa za kawaida, isipokuwa tu kilichokuwa kinakuja ni kwamba nivae kwa malengo gani, nisivae kwa tabia ile ya zamani, nisivae kwa sura ya zamani. Kwa sababu mimi mpendwa, niseme ukweli, nikitoa kwa mfano hii ya juu, nikipiga hivi peke yake na hii ya chini, afu nikatuma nikawaambia watu nimebadilika, hawatanielewa. Hawatanielewa. Na ndio maana kuna watu mimi wananiambiaga, wewe rasi umeokoka, umeongeza msimamo. Naambia hapana, mimi nimeokoka. Nimeokoka kabisa, nimeokoka. Nimeokoka mimi. Mimi nimeokoka. Amen. Nimeokoka. Mimi vya kukosoa? Hapana. Ngoja nikisimama hivi kanisani, mhubiri kuvaa joo, nilikuwa nasema ndio sahihi. Na pia niliwahi kuongea nikasema mimi shauku yangu nilitamani wote kanisani wawe wanavaa majoho. Sababu ni nini? Samahani. Nisema hivi, tulikuwa tunaongea ni ya kipumbavu, lakini nilikuwa nasema hivi, wanaume wakati mwingine suruali zinakaa vibaya hapa. Zikikaa vibaya hapa unaweza kuona ni kama, lakini akivaa nguo kama ndefu kama vile ya mchungaji ni sawa. Nilikuwa nasema na wachungaji wanapokaa kule mbele, wanapoangalia washirika kule, kuna wengine wachungaji wana mitamaa kichwani. Sasa wanapoona kule washirika, majoo yanawasaidia. Yalikuwa mawazo ya kipumbavu, lakini unakuja kuona kwa sasa nasema Mungu, huu ndio ukweli, huu ndio ukweli, ukweli, ukweli kuliko ukweli wote.
Ndio ukweli kuliko ukweli wote. Kama uko ukweli, basi huu ndio ukweli.
Naam.
Huu ndio ukweli.
Kweli kabisa.
Hii tunavyoabudu hivi, huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli.
Kweli kabisa. Ukweli.
Huu ndio ukweli. Hamna ukweli mwingine. Hakuna ukweli mwingine.
Kweli kweli.
Hivi tulivyoshika imani, kama kuna mtu haelewi, ni haelewi taarifa hazijafika sawa sawa, lakini mimi nasema huu ndio ukweli.
Kwa kweli kabisa kabisa kabisa.
Wewe akaniambia nani? Akaniambia nani? What's that? Nimeenda nako, nimeenda bana, nimeenda. Nimeenda, nimeenda. Nimeenda. Nimeenda bana, nimeenda.
Naam.
Nimeenda. Mimi niseme Mungu aliyeniokoa. Sema Mungu naomba unisaidie.
Naam, naam.
Naomba unisaidie.
Kwa kweli.
Na masomo tu yaliyopita siku hizi mbili tatu hapa kwamba hebu tukumbuke fadhila za Mungu. Sema Mungu hebu nikumbushe sana. Nikumbushe wema wako, nikumbushe fadhili zako. Kwa sababu mimi naona wewe ndiwe ambaye umefanya mimi kuwa hivi nilivyo. Wewe mimi nisingekuwa hivi. Kulikuwa mimi nikwambie hakuna muujiza. Ngoja nikwambie ukweli. Ukweli mimi hakuna muujiza ambao ungeweza kunibadilisha. Haupo. Haupo, hamna mtu, hamna mtu. Hamna. Wewe umeongea na watu wangapi? Mimi nimeongea na wengi. Watu wa aina nyingi nimekutana nao mimi. Lakini hakuna ambaye alikuwa anaweza kubadilisha mtazamo wangu. Mbarikiwa kiboko.
Ya.
Mbarikiwa kiboko.
Kiboko!
Kiboko.
Kiboko!
Mungu ambarikiwa. Mungu ambarikiwa hapana.
Ya.
Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu. Kuna watu wengi wanatamani kumwabudu Mungu lakini taarifa walizonazo kuhusu Mungu ni mbaya, sio sahihi, na zinawafanya wasikubali kumwabudu Mungu.
Ni ajali, ni ajali.
Lakini mimi nasema ni Mungu sasa ambaye nimemuona, Mungu ambaye nimemthibitisha. Macho yangu yamemuona, masikio yangu yamemsikia, mikono yangu imepapasa, ngozi yangu imehisi uwepo wake. Namwabudu huyu Mungu, namwabudu huyu Mungu, tunamwabudu huyu, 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 huyu Mungu huyu.
Kwa kweli. Naam, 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 naam.
Mpendwa, nasikia fahari sana kwa ajili ya huyu Mungu.
Kwa kweli. Sana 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 sana.
Nasikia fahari sana kwa ajili ya huyu Mungu.
Sana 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 sana.
Fahari sana kwa ajili ya huyu Mungu kwamba kama viko vitu ambavyo watu wanajisikia fahari kwa kuwa navyo, mimi nasikia fahari sana kuwa na huyu Mungu.
Nani? Ndiyo. Naam. Naam, naam.
Kumwabudu huyu, huyu, huyu ninayemwabudu mimi, huyu,
Naam. Naam, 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 naam.
huyu ninayemwabudu mimi, naona fahari sana.
Naam, naam. Naam, naam.
Najisikia kuwa mwenye heri sana sana, sio kidogo, sio kidogo, sio kidogo.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo hatumwabudu Mungu kwa wingi au kwa taarifa za uwepo wake. Uwepo wake upo, watu wanasikia, lakini hawajaona matokeo. Ndio Paulo anakwenda anawaambia, ninyi watu wa Athene, nimeona mna juhudi sana ninyi katika kumcha Mungu, mna jitihada nyingi ninyi kumtafuta Mungu, lakini nataka niwaambie huyo sio. Mmemwabudu Mungu asiyejulikana. Nataka niwape taarifa kwa habari ya Mungu anayejulikana, Mungu ambaye mimi Paulo kwanza ameweza kuyabadili maisha yangu. Ninawaambia aliyefanya kwangu sio niliyemsikia. Wa kumsikia tulimsikia. Mimi ni mwalimu wa Torati, mimi ni mwalimu wa sheria, nimemjua, ni Farisayo mimi, nilimsikia. Lakini sasa ninazungumza kwa habari ya Mungu ambaye nimemthibitisha. Ngozi yangu, mwili wangu una uhakika naye sana, una uhakika naye sana.
Amen. Amen.
Tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu tuliyemthibitisha, tumwabudu Mungu ambaye amefanya kwenye maisha yetu, amefanya wazi kabisa, wazi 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 wazi, vinaonekana wazi.
Amen. Amen. Naam, naam. Kwa kweli. Kweli.
Hata kama kuna ndugu wanaweza kuwa wanasema umepotea, lakini wakitazama wanasema kwa hili hajapotea huyu, hajapotea huyu, hajapotea huyu, hajapotea. Tukitazama kweli yako mengi, yako mengi, yako mengi hajaweza, yako mengi hana, lakini hajapotea, hajapotea, kwa sababu ziko nyakati tunatamani kile alicho nacho, tunatamani tungeabudu kama yeye, lakini hofu tunavutwa nyuma. Lakini ipo siku, ipo siku watasema tunaambatana na Mungu wako, tunaambatana na Mungu wako, kwa sababu ya yale matokeo. Kikubwa tusibadili njia, kikubwa tusibadili uelekeo. Hebu tazama kwa mfano tu, unaona pastor ni mtu ambaye amehubiri kwa siku nyingi.